MCL Digital.
Askari wetu waliona mtu huyo alidhamiria kuhatarisha maisha yake na ya mtoto aliyekuwa amembeba. Hivyo askari hao mahiri na hodari waliamua sasa kujitosa kwenye maji na kumwokoa mtu huyo pamoja na mtoto. Pamoja na jitihada za kumwokoa mtu huyo zilizofanywa na askari wetu, mtu huyo akiwa na nguvu za ajabu aliendelea kuwakatalia hao askari na kutaka kujizamisha yeye mwenyewe kwenye maji na kumzamisha huyo mtoto kwenye maji, na aliendelea kutamka maneno yasiyoeleweka kwa hisia kali. Hata hivyo, askari wetu kwa weledi mkubwa walifanikiwa kumwokoa na kumweka chini ya ulinzi. Kisha wakampatia huduma ya kwanza, yani kwa maana walimtoa kwenye maji, wakamdhibiti, wakamweka chini ya ulinzi, wakampatia huduma ya kwanza na wakaondoka naye eneo hilo na kufika kituo cha polisi Morogoro kwa ajili ya mahojiano zaidi. Sasa baada ya kumhoji na baada ya ufuatiliaji wa karibu, iligundulika kwamba mtu huyu anaitwa Benson Bernard Sadala Shila, umri wake ni miaka 31, ni mkazi wa Kihonda, kazi yake ni fundi welding. Na ikabainika kwamba huyo mtoto aliyekuwa naye anaitwa Good Chance Bernard, ana miaka 7, mkazi wa Kihonda, anasoma shule ya awali ya Ebeneza, mwakani anaingia darasa la kwanza. Katika eneo hilo la tukio pia askari wetu walifanikiwa kukuta panga na kipande cha msumeno, na walikuta kuna uharibifu wa mabomba ya maji ambayo yalikuwa yamekatwa. Mtu huyo ameendelea kuhojiwa na huyo mtoto ameweza kuhojiwa. Mtoto huyo tumeweza kumkabidhi kwa mamake mzazi ambaye
Watoto wawili ambao wa kwanza anaitwa Good Chance Benson Bernard ana miaka 7 na wa pili anaitwa New Choice Good Chance Benson ana miaka 2 na miezi 5. Mume wangu mimi alianza kubadilika tarehe 29 mwezi wa 11, siku ya Ijumaa. Ndio alianza kuongea mambo ambayo mimi mwenyewe siyaelewi.
Mfano haya mambo, mfano ilikuwa labda nini? Tuangalie sisi huku mbele. Labda
Anaongea mambo ya ufalme wa mbinguni.
Hebu tuambie siku ya tukio kabla ya kumchukua mtoto ilikuwaje?
Yaani afu angalia kamera huko.
Alikuwa yuko tu vizuri, asubuhi akaondoka na mtoto akiwa vizuri.
Alikwambia chochote anaenda wapi?
Aliniaga anaenda na mtoto kuogelea basi.
Ulikuwa hamna mgogoro wowote wa kifamilia?
Hapana, hatuna ugomvi.
Kutokana na tukio hili wewe unahisi nini? Baba, ni nini kimekuta mume wako?
Mimi sijui hata mimi mwenyewe bado nipo kwenye mshangao.
Kwani ni tabia yake kutoka na mtoto kwenda kuogelea?
Hapana.
Ana labda na matatizo yote ya akili.
Hapana, hajawahi kuwa na matatizo ya akili.
Kama familia una neno gani sasa? Kuna kitu gani unahisi?
Mimi bado sijahisi chochote.
Ulivyozungumza
Maisha yakoje ya nyumbani yakoje? Anahudumia kama inavyotakiwa kuhudumia kama mzazi?
Anahudumia kama mzazi na familia ina furaha pia. Kipindi cha nyuma cha familia ilikuwa na furaha, akiwa katika mambo haya, familia nayo ina furaha vile vile.
baada ya kuzungumza na mtoto alikuhadisia nini wakati wakiwa huko mtoni?
Hajanihadisia chochote, anasema tu alikuwa anaogelea, ndio hivyo baba akawa anakata mabomba ya maji, ndio polisi wakaja.
Sawa. Tukio hili unaliweka moja kwa moja na imani za dini, inawezekana ameokoka. Tunaweza tukasema hili neno, wewe unasemaje kuhusu hili?
Si kweli, kwani mtu akiokoka.
Yaani inatakiwa kiongozi awafute machozi ili siku nyingine wakisikia matukio kama haya wajitoe muhanga, maana ile ilikuwa ni muhanga. Kama hivyo yule baba alikuwa ameshika kisu, si ndio? Angeweza kuwachoma akawaua. Tena yule wa kwanza yule, yeye ndo alikuwa amejitoa muhanga mkubwa kabisa, kwa sababu yule ilikuwa ama zangu ama zako, si ndio? Kwa hiyo lolote lingeweza kutokea kwa yule kaka yule askari yule aliyejitosa kwa mara ya kwanza. Yaani kamanda mkuu, namuomba hawa watu walioshiriki kwenye hili tukio wasaidie, yaani awape motisha kwa kazi ya walioiokoa kwa ajili ya yule mtoto. Nawapa pongezi sana.
Subscribe MCL Digital.